Hapa tulipo ni barabara ya Tingi au njia nne Kipatimu, ambapo barabara hii ina urefu wa kilomita 43, ambapo inatokea njia nne inapita Chumo na hadi Kipatimu. Barabara hii iliathirika na mvua za El Nino, lakini vile vile iliathirika na mvua za kimbunga Hidaya na maeneo zaidi ya matano yalikatika kwenye barabara hii. Kwa sasa, kwa maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi aliyatoa, tumeweka kambi. Hii ni kambi mojawapo kama ambavyo maeneo mengine tumeweka kambi, na hapa kwa sasa hivi tayari eneo la kwanza ambalo lilikuwa limekatika kilomita 12.5 kwa sasa linapitika, na eneo hili linaturuhusu sasa kuendelea mbele kwenda kufanya matengenezo kwenye maeneo mengine. Na kambi hii kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa alitoa maelekezo, tutaweka kambi hapa mpaka barabara hii itakapopitika kabisa. Na kwa maelekezo yake, barabara hii inatakiwa ijengwe kwa kiwango cha changarawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na sisi kama wakala ya barabara mkoa wa Lindi tupo tayari kutekeleza maelekezo hayo, na tumeanza sasa hivi kwa kufungua njia maeneo ambayo yalikuwa yamekatika, ili sasa mitambo iweze kufika maeneo mbalimbali na kazi za ujenzi wa barabara kwa kiwango cha changarawe ambacho maelekezo Mheshimiwa Waziri aliyatoa yaweze kuendelea. Kwa hiyo tunasisitiza na kuwashukuru wananchi wa eneo hili la Tingi Kipatimu kwa uvumilivu wao na ustahimilivu wao, na sasa waamini na kuweka imani yao, kuendelea kuweka imani yao kwa serikali, na sisi kama wakala ya barabara tutafanya matengenezo hayo na kukamilisha ndani ya muda.
Barabara hii iliharibika kwa kiasi kikubwa kutokana na mvua za El Nino ambazo zilifuatiwa na mvua zilizosababishwa na kimbunga cha Hidaya. Kwa hiyo barabara hii ilikatika katika maeneo mbalimbali, likiwepo eneo hili ambapo tupo hivi sasa ambao ni kilomita 12 kutoka Tingi. Eneo hili ambalo liko katika kijiji cha Mingumbi, daraja lilikatika, barabara approach road ilikatika na kusababisha njia hii kutokupitika. Lakini baada ya mvua iliyosababishwa na kimbunga cha Hidaya, eneo lililokatika liliongezeka kwa ukubwa zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo na kusababisha huduma mbalimbali kwa wananchi kukosekana kuelekea katika kijiji cha Kipatimo. Hivi sasa kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri kwamba tuweke makambi katika maeneo ambapo barabara zimekatika, tupo katika utekelezaji wa hatua hiyo. Sasa hivi tuko katika eneo la Mingumbi, kilomita 12 kutoka Tingi. Tunaendelea na matengenezo na tunashukuru kwamba kufikia hivi sasa leo tarehe 22 tumefanikiwa kurejesha upitikaji wa eneo hili. Kwa hiyo hivi sasa wananchi wanaweza wakapita moja kwa moja kwenye daraja hili na kuelekea upande wa pili. Hata hivyo, tunaendelea na matengenezo katika maeneo yanayofuatia. Tutaendelea katika eneo linalofuata na mpaka tutakapofika mwisho. Kwa hiyo tunashukuru sana maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tumeendelea kuyatekeleza na hivi sasa tumefanikiwa kurejesha upitikaji katika eneo hili la Mingumbi katika daraja ambalo linapitiwa na mto Liomanga. Urefu wa kutoka wa barabara hii ya Tingi Kipatimo ni kilomita 48 na hapa tulipo sasa hivi ni kilomita 12.5.
Nilipata contract ya agent maintenance ya Tingi Kipatimo. Tulisaini mkataba toka mwezi wa tatu, inaisha tarehe 30 mwezi wa saba. Changamoto tunazo ni mvua ilikuwa nyingi katikati hapa, lakini sasa hivi mvua imetuachia, tunapambana na kazi.
Kazi kubwa ni madaraja mengi yalioshwa, hayapitiki, natoka tujaze kifusi ili papitike mpaka mwisho Tingi Kipatimo.
Waziri wetu wa ujenzi na maagizo yake katika barabara ya kutoka Tingi kwenda Kipatimo yanatupa matumaini makubwa sana, sawa na jinsi alivyoagiza, kwa sababu wakandarasi wako site, lakini vifaa vya kufanyia kazi viko site, lakini wataalamu ambao wanaikagua kazi ambayo ameiacha Mheshimiwa Waziri wako site. Kwa hiyo ni lazima tushukuru kwa sababu kuna hali inayotupa matumaini makubwa sana. Kila sekta ina mtu wake. Maopereta wapo, mainjinia wapo, wahandisi wapo, maafisa wapo, mameneja wa TANROADS mkoa yupo na timu yake. Hali hiyo inatupa mategemeo. Kwa namna moja au nyingine, napenda sana kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu changamoto ya mvua hizi na kimbunga hiki na changamoto zote zilizotokea toka Hanang' mpaka hapa tulipo zimeonyesha uwezo mkubwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu changamoto hizi zilikuwa mzito, zinahusu watu na ni lazima uzitende kwa muda. Kwa hiyo Hanang' kulitokea matatizo yakatatuliwa kwa muda, miundombinu yote ikarudi kwa muda, usimamizi mzuri wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini changamoto zilizotokea kusini kwa sisi watu ambao tuliona siku ile ya kwanza waziri wakati anasema ndani ya masaa 72 hii barabara iwe tayari, wengi sana tulisema ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa sababu ya nguvu ya Dr. Samia, uelewa wake, uhusiano wake mzuri, Dr. Bashungwa nani waziri mwenyewe, ule moyo aliokuwa nao wa kujenga nchi yake, kwa sababu ilifikia hatua Bashungwa alifanya kitu kwa ajili ya kujenga nchi kwenye ajira kulipita, kwa sababu saa 1:30 usiku ameingia kwenye fiber na DC wake akipita kwenye maji, kuna upepo mkali, kuna mvua nyingi na fiber yenyewe ndogo, lakini alikubali kuweka rahani roho yake kwamba mimi nakwenda ng'ambo, nikawe ng'ambo, manake lugha ya upande wa pili ambako kulikuwa na changamoto. Sasa tunamshukuru sana kijana wetu Bashungwa na meneja wetu wa TANROADS mkoa, viongozi wa chama na serikali walitupa ushirikiano mkubwa wananchi mpaka hivi sasa. Baada ya siku mbili kutokea leo, maana yake tutafika Kipatimo.